Juzi nilikuwekea taarifa kuhusiana na kutumbuliwa kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda baada ya tuhuma za kumlawiti mwanafunzi wa chuo kikuu kimojawapo hapa jijini Mwanza. Lakini pia nilikuwekea taarifa ya jeshi la polisi ambapo walizungumza kwamba anatuhumiwa, lakini kwa sasa kinachoendelea ni kwamba polisi yamshikilia RC wa zamani Simiyu kwa tuhuma za ulawiti au vipi? So hii hapa ni taarifa kutokea jeshi la polisi mkoani Mwanza ambapo linamshikilia aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu RC Dr. Yahaya Nawanda kwa tuhuma za kumlawiti mwanafunzi wa chuo. Taarifa ya kukamatwa kwa Dr. Nawanda imetolewa Alhamisi ya wiki hii ambayo ni Juni 13 na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa. Kwa mujibu wa kamanda Mutafungwa, jeshi hilo linaendelea kumshikilia Dr. Nawanda kwa mahojiano kuhusiana na tuhuma hizo, huku uchunguzi wa kina ukiendelea kuhusiana na vielelezo vya tukio hilo. Of course, imekuwa ni moja kati ya headline story sasa hivi kutokana na kile ambacho kimefanywa pia na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya utenguzi wa nafasi yake, au sio bana? Sasa comments zimekuwa ni nyingi. Huyu anasema uongozi wa Samia ni haki na utawala bora duniani, hakuna aliye juu ya sheria, wananchi tutaendelea na Samia 2025. Huyu anasema kesi za ubakaji asilimia kubwa kwenye rufaa wanaachiwa huru. Kuna kesi imeamuliwa jana mahakama ya rufani, tabia na mienendo ya binti imefanya jamaa kuachiwa huru. Kesi hizi zinakuwa na attention kubwa kwenye mitandao, lakini mahakamani wanakosa ushahidi. Kesi niliiposti na kuifafanua zaidi. Yeye ametoa mfanano pia wa kesi nyingine. Huyu anasema hivi mtu wa chuo kikuu anaweza kulawitiwa bila kukataa? Wadada wajielewe tu, hata kama una shida Mungu yupo, uvumilivu tu. Huyu anasema nikajua mtoto mdogo, kumbe mkubwa mzima atakuwa akumpa hela aliyohitaji. Huyu anasema mwanafunzi wa chuo kweli hapo hakuna agreement. Huyu anasema siasa ni mchezo mchafu. Huyu anasema afikishwe mahakamani kama watuhumiwa wengine. Huyu anasema du, mkuu wa mkoa bado unafanya, tumia neno fulani vile ni ukakasi zaidi. Huyu anasema ni wa kunyongwa kabisa watu kama hao, chungwa limegeuzwa nazi. Huyu anasema maisha yanaenda kasi sana, ndio hivyo. Kwa hiyo sasa hivi polisi inamshikilia aliyekuwa RC huyo wa Simiyu kwa ajili ya mahojiano zaidi. Sasa msikilize huyo hapa kamanda wa polisi jiji la Mwanza Wilbrod Mutafungwa hapa akizungumza. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Jeshi la polisi pia limemkamata na linaendelea kumhoji Yahaya Ismail Nawanda ambaye ana umri wa miaka 46, mkazi wa mtaa wa Nyaumata, wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu, ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Amekamatwa kwa tuhuma za kumuingilia kimwili kinyume na maumbile mwanafunzi wa kike wa chuo kikuu ambaye jina lake tumelihifadhi kwa sababu za kimaadili. Tukio hilo lilitokea tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2024 majira ya usiku eneo la Rock City Mall, mtaa wa Ghana, wilaya ya Ilemela. Mahojiano yanayoendelea kufanywa na jeshi la polisi yanaenda sambamba na kukamilisha uchunguzi wa tukio hilo kwa kuzishirikisha taasisi mbalimbali za uchunguzi wa kisayansi, ambapo baada ya uchunguzi huo kuwa umekamilika, jalada hilo litapelekwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, yani NPS, kwa hatua zaidi. Kwa hiyo mtuhumiwa huyo amekamatwa, anahojiwa kwa kuzishirikisha taasisi hizo za kiuchunguzi, na tutakapokamilisha jalada litatumwa ofisi ya mashtaka ya mkoa kwa hatua nyingine za kiuchunguzi, kwa hatua nyingine muhimu za kisheria.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original.
Pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.